Unajua mechi ya dabi, naamini Mukwala angeanza.
Mm. Oh.
Mukwala kwanza ametoka kuelekea mechi ya dabi, alikuwa na hat-trick. Yaani hat-trick ya kikweli kweli. Na niliwahi kuzungumza hapa mara nyingi wakati wa washambuliaji wawili wote wamekuja pamoja. If you ask me, nadhani Mukwala ana vitu vingi kuliko Ateba. Ateba sio mshambuliaji mbaya. Unajua hata washambuliaji wa daraja la juu tumewahi kuwaona wakikosa mabao ya wazi kama ambavyo imetokea kwenye mchezo huu wa leo. Lakini mchezaji mkubwa hakosi mabao ya wazi kila siku. Unanielewa?
Yeah.
Atakuwa na siku mbaya kazini.
Lakini sio kila.
Anaweza akakosa leo, lakini anaweza akafanya vizuri kwenye mechi 5 6 mfululizo zinazokuja. Mimi kwangu bado Steven Mukwala hajapata imani tu ya mwalimu, kwa sababu chaguo la kwanza kwa kocha Fadlu, ukitazama Simba inavyocheza, Ateba ndio mshambuliaji namba 1. But nikiwatazama hawa washambuliaji wawili, nadhani Mukwala ni bora kuliko Ateba. Akipata muda mwingi wa kucheza anaweza akajitengenezea kujiamini kwa hali ya juu sana, na anaweza akawa msaada mkubwa. Kwa hiyo kama dabi ingechezeka, naamini Steven Mukwala alikuwa anaanza dhidi ya Yanga.